Fahamu aina ya wanyama watatu ambao yamkini watu wengi wamekuwa wakiwa na maswali mengi vichwani mwao wakijadili namna maisha wanavyojongea, jinsi gani wanavyoishi na namna ya asili yao. Nambari uno, nikianza hapa na spishi ya ndege mbuni. Yamkini watu wengi wanamfahamu ndege huyu ama kumjua kiumbe hichi. Basi katika jamii wana jinsia ya spishi nyingi tofauti tofauti, lakini kiutaalamu wamegawanyika katika spishi mbili ambao katika kundi la Struthionidae katika genus moja, lakini wataalamu wengi wanafikiri mbuni wapo katika spishi moja tu. Ndege hawa ni wakubwa kuliko ndege wengine wote wakupatao kuishi hapa duniani, kwa maana wana miguu mirefu na shingo ndefu na wanaweza kukimbia sana hata kwa mwendo wa kilomita 65 kwa saa. Yaani ndani ya sali moja ndege huyu anaweza kukimbia kwa kilomita 65. Na kama ulikuwa ufahamu, basi usije ukachokoza kuiba mayai yake ndege huyu, atakutoa mbio hata mbele ufiki kashakufikia. Ukiachana na hayo yote, ndege huyu ni ndege ambaye hana uwezo wa kuweza kuruka hewani. Yaani ni ndege wa kimaajabu ambaye anaishi katika kujongea kwa mazingira ya chini, na urukaji wake huenda akaruka kwa kiasi kidogo akiwa mdogo, kwa maana akiwa ana uzito wa kiasi. Kutokana na uzito wake na ukubwa wake ndio unampelekea kutoweza kuruka juu ama kuweza kupeperuka kama ndege wengine unaowafahamu, jamii ya ndege ambao wenye mabawa. Hapa nazungumzia shorwe, hapa ninazungumzia ndege yon na wengine kadhalika. Rangi ya manyoya yake wa dume ni nyeusi na kweupe kwa mbali, na rangi ya ngozi yake shingoni kwa miguuni ni nyekundu, pinki ama bluu kufuatana. Yaani kulingana na spishi zao basi hutofautiana kwa rangi hizo kwa kimitazamo. Na vile vile kwa upande mwingine, watu wengi wamekuwa wakiwaza ama wakijadiliana, yamkini imeweza kuwa kama ni sehemu ya utani katika mabishano kwenye kutambua ama kwenye kumfahamu ndege mwingine afahamikae ama kiumbe hichi kifahamikae kwa jina la popo. Popo ni mamalia kama panya wengine, lakini yeye ana mabawa. Cha kushangaza zaidi, spishi zake zipo nyingi sana kulingana na sehemu maalum ambayo wanatoka. Popo wa nchi ya Tanzania huwezi kumlinganisha na popo wa nchi ama kutoka mataifa mengine. Kulingana tu na mazingira, basi popo hawa ndio wanatofautiana na spishi hizo. Popo ni mnyama lakini mwenye mabawa, na ndiyo maana katika kiutaalamu ameweza kumfafanua na kumwelezea kwamba spishi yake ni kama panya wenye mabawa. Yaani kulingana na hali ya asili yake kiuchunguzi kisayansi, huyu anafananishwa na spishi kama jamii ya kundi la panya. Lakini unaambiwa popo ni familia spishi ya Pteropodidae, ambao spishi hii wana uwezo kufikia kuwa wakubwa kama ukubwa wa paka, ambapo huweza kufikia kwa urefu ama huweza kufikia kwa ukubwa wa sentimita 150 kwa spishi hii ya popo, ambao mara nyingi hula matunda. Lakini kwa jamii ya spishi nyingine ya popo, asili yao hula damu, na ndiyo maana katika watu wengine wenye imani zao tofauti wamekuwa wakihusisha uhalisia wake na popo. Je, ulikuwa wafahamu hili? If you don't know, now you know. Pangolin. Pangolin ni jina maarufu ya mnyama ambaye kwa hivi sasa kwa kitambo anajulikana kama pangolin, ama kwa jina la maarufu jingine watu wengi wanamjua kama kakakuona. Kakakuona ni mnyama ambaye watu wengi wamekuwa wakimjadili ama kumzungumzia kwa namna yeye anavyomfahamu. Mnyama huyu ameonekana kama ni mtabiri ama ni mtu mwenye uwezo wa kutambua yapi yanayokuja mbeleni. Uadimu wake wa kutokuonekana kwa imani huchukuliwa kwamba kuonekana kwake ni bahati, kwa maana mmoja ama nyingine kakakuona huonekana kwa adimu ama huonekana kwa majira kutokana na maumbile yake ambayo hufanana sehemu ambazo hupenda kuishi. Yaani ni vigumu kumgundua kwa maana muonekano wake na sehemu huwa anayoishi si rahisi kuweza kumgundua kama ni yeye amekaa pale, na ndio maana ni vigumu watu wengi kumuona mara kwa mara. Pia mazingira yake ni ya mafichoni sana, yamkini yanaweza kusababisha watu wengi kushindwa kumfahamu. Kwenye sehemu mbalimbali matukio yameweza kuonekana kwa watu wakimuona mnyama huyu na kumwekea baadhi ya vitu kama sehemu ya utabiri Na kujaribu kuangukia kwenye sehemu hivyo, na basi na mara nyingi imeweza kuonekana ni kweli kwa kitu ambacho anakigusia ama kitu ambacho akikipenda katika orodha ya vitu atavyopokea mbele yake, basi ni kitu ambacho kitatokea. Kama ni mazao, basi mwaka huo utakuwa ni wa neema. Kakakuona ni kiumbe chenye thamani, yamkini ana kitu cha ziada ambacho watu wengi hawafahamu. Ili kufahamu mengi zaidi kuhusiana na viumbe mbalimbali vyenye mkanganyiko ama vyenye mbishano katika jamii yetu, basi usisahau kuendelea kufuatilia BinaTv, vilevile kutembelea katika ukurasa Maliasili Tanzania ili kuweza kujifunza kufahamu asili ya viumbe ambavyo vipo katika hifadhi zetu. Jina langu ni Boniface Mwapwele. Follow me on IG, I follow you back. Bye bye.